The following program has been rated PG. Parental guidance is advised.
Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika runinga yako ambayo unaipenda kila siku ya Jumamosi ikifikia mida hii inakuwa ni Matukio Viwanjani. Nafahamika kama Collins Zewedi na yote yanayohusiana na mambo na kimichezo, tuko hapa ama niko hapa kuhakikisha kwamba unayapata yote. Tutaanzia hapa eneo la Mombasa, pwani nzima Kenya pamoja na kule barani Ulaya kuhusiana na kila tukio ambayo imekuwa ikijiri siku za hivi karibuni. Tumeona kwamba Chelsea wamepatana na shida ya hapa na pale, lakini yote tisa kumi nitakuwa nakuelezea hapa ndani ya Boss TV. Kumbuka leo hii nitakuwa na mgeni ambaye anajulikana kama ambaye nitakuwa nakujuza jina lake, maanake nitakuwa naongea kuhusu jinsi ambavyo anaendeleza shirika moja la kibinafsi kwa jina Global Community Initiative ambayo ina deal ama inazungumzia mambo na kimichezo. Aliweza kuanzisha tournament ambayo ni ya soka katika kaunti ya Mombasa, eneo la Ziwani Glasgow, na tunavyozungumza hivi, hapo jana iliweza kufikia katika awamu ya nusu fainali ya pili, na fainali itakuwa inasakatwa hapo kesho katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Tutakuwa nazungumza mengi zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo hali itakuwa. Je, nini haswa kilimtuma kuweza kuanzisha shirikisho ama kuweza kuanzisha mtanange huo wa shirika la kibinafsi? Hayo yote tisa kumi ni ndani ya runinga ambayo unaienzi kila siku ya Boss TV. Mengi yamejiri kweli kabisa katika ulimwengu wa soka. Kunayo dalili kwamba huenda yule Tuchel ambaye ni mkufunzi wa timu ya Chelsea akaihamia timu ya Manchester United iwapo bado watakuwa wanakutana na kikwazo ambayo inawakabidhi kutokana na kibano ya hapa na pale kuhusiana na kivita ambayo inaendelea kati ya Russia pamoja na Ukraine. Imechangia pakubwa sana katika klabu ya Chelsea, manake wale wawekezaji pale wamekuwa ama wamesema kwamba watakuwa wanajiondoa ama wamejiondoa, na inasemekana kwamba Chelsea wanafaa watoe nambari 3 pale kwenye shati lao ili kuonyesha kwamba tumejitoa kabisa. Pia ile benki ya Barclays ya Chelsea imeweza kuwa suspended na inamaanisha kwamba Chelsea sasa hivi wako na mambo ya kufanya. Kwa hivyo tutakuwa na kueleza mengi zaidi jinsi ambavyo hali hii ilivyo katika maeneo tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Mombasa, Kenya. Kuna mechi kadhaa ambazo zimeratibiwa kusakatwa na hayo yote tutakuwa na kueleza baada ya muda mfupi. Kwa hivyo wacha tuone tu jinsi hali ilivyokuwa haswa kandanda ya NGO hapa katika kaunti ya Mombasa, ambayo tutakuwa nazungumzia zaidi kuhusiana na labda lengo la kuanzisha mtanange huo wa kishirika la kibinafsi. Tuone tu chini kwa chini jinsi ambavyo hali ilivyokuwa siku zaidi ya 5 katika juma hili tangu ilipoanza hadi hapo jana nusu fainali ya pili. Kesho inaratibiwa kuwa fainali ambayo kweli sidhani kama itakupasa uweze kukosa.
Kwa majina naitwa Abdallah Nasir Salim. Kuhusu game ya leo imeendelea vizuri, kidogo ilikuwa tough kwa sababu wale masenior kidogo wametushinda experience, wamecheza timu kubwa, lakini hivyo hivyo tumeng'ang'ana, tumejitahidi tukacheza nao do, lakini all is well after. Hapa ndo mwisho, maana yake ilikuwa semi final. Sasa ndo hatukujaliwa lake ilikuwa kwetu. Wajitahidi waendelee kucheza mpira wa Kenya, pia walipa, si ati hakuna pesa. Mpira Kenya walipa, ni kujitahidi, hard work bila talent haiendi. Amefanya vizuri kwa sababu ingekuwa hajatoa tournament ingekuwa tuko pale tukawa twa maskani hivi na hivi, lakini afanya vizuri, sote tumeamua tukuja kucheza hapa. Mungu ambariki alioanzisha tournament hii. Yes.
Jina naitwa Omar Faraji, nickname yangu naitwa Omar Sachmo. Game leo ilikuwa mzuri. Kitu kikubwa mimi nashukuru hawa Global Africa kwa kuleta huu mchezo, kwa sababu Mchezo ukileta kwenye mashinani huko kuna talent kibao ambazo ziko huku chini ambazo hazionekani. Sasa pia twashukuru kama hii ni Boss TV imefanya juhudi kama hizi, nafikiri itaangazia, kuna baadhi ya wachezaji wataonekana, watu wanaweza kushuka mashinani, kwa sababu hakuna kitu kitaendelea ikiwa mashinani hayatashikiliwa mkazo. Michezo yote unaona leo katika Mombasa hii kuna shida kubwa ya viwanja. Viwanja vina shida kubwa. Hata nyinyi wakati tulipokuwa twacheza hapa, kuna vijana wengi wataka kucheza mipira, lakini viwanja vina mtihani. Kiwanja kimoja kama hichi kina host timu tatu ndo zafanya mazoezi hapa, which means yani inakuwa ni ngumu kwa wachezaji. Sasa na kwa wachezaji pia wanapata wakati mgumu, inabidi wagawanye kiwanja kimoja, wagawanye kama mara tatu ama mara mbili. Is not fair. Kwa hiyo mimi naomba pia wale ambao wanaingia kwenye masiasa sasa hii, kitu kikubwa wafikirie zile talent na hizi ajira za michezo, kwa sababu mchezo umechukua ajira kubwa kwa vijana. Leo timu moja ikiwa inaweza kuchukua vijana kama 30, which means itakuwa imeleta ajira kubwa na itapunguza crime kubwa kwenye mitaani ikiwa wataconcentrate kwa michezo. Bila michezo mahali pengi itakuwa ni waste, kwa sababu mchezo ni healthy na healthy inakuja na mazoezi, na kijana akianza mazoezi akiwa mdogo, akiwa mtu mzima kama mimi sasa hii, huwezi fikiria kama mimi sasa nimepiga kama 54, unaona, lakini ukienda field niko sawa, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye michezo na mpaka leo niko kwenye michezo.
Hiyo. Fika wewe bado fika. Twende kwa mtu wewe.
Na mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kuona baadhi tu ya wachezaji na jinsi ambavyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa Ziwani Lasco katika kaunti ya Mombasa, eneo hilo la Sabasaba, ambapo kulikuwa na mtanange wa mwisho wa NGO ambayo ilikuwa inaendelea, lakini yote 9 10 ni kwamba hapa ndani ya Boss TV kuanzia mida ya kitu saa 10, saa 8:30 hivi, saa 8 dakika 40 tutakuwa naye mgeni wetu ambaye ndiye ambaye aliyeanzisha shirikisho hili na mtanange huu, na tutakuwa najua kina ama kiini cha yeye kuanzisha mtanange huu umekuwa ni upi. Nimekueleza tu itakuwa ni wakati ambapo wengi wanataka kujua, na itakuwa wakati tutataka pia kujua, je, mbona wakaanzisha mtanange ambao ni wa soka peke yake na si ule wa labda wakina dada pia, ambayo labda ni mchezo tofauti tofauti. Kumbuka anajulikana kama Khatib Mwinyi ambaye ni co-founder wa NGO kwa jina Global African Community Initiative ambayo imekuwa inaandaa mchuano ule katika eneo la Ziwani. Kwa hivyo pia katika eneo ama katika kaunti ya Nakuru kumekuwa na mechi ambazo zilikuwa zimeandaliwa ya NYS katika kambi ya Gilgil, na kwa kweli ni mtanange ambao kweli ulishuhudia yule ambaye ni mkubwa kule akisema kwamba ni njia moja ya kuweza kufanya akina dada pia waweze kupata nafasi ya kuonekana kimchezo na mchezo mbalimbali ikiwemo volleyball, ikiwemo soka pamoja na rugby, yote yaliweza kushuhudiwa katika eneo hilo la Nakuru, katika kaunti ya Nakuru, eneo la Gilgil, katika kambi ya wanajeshi ya NYS. Wacha tuone tu jinsi ambavyo hali pia ilivyokuwa kule. Kumbuka ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea tu katikati mwa juma.
Kwa ajili ya mkurugenzi wetu mkuu linaingia hivi sasa ndani Juma Makoha, mkurugenzi
ambaye aliweza kuchezesha fainali ya wasichana kati ya Rift Valley.
Mechi ya leo ikiwa ni fainali ambayo itakuwa ni ya kukata na shoka, fainali ya huku kwake nambari 6 anaitwa Andrew Wekesa. Ngalagwe wapi cross, lakini ndio hivyo wanachukua tena huku Coast wika huku kumtafuta 11, lakini huko Chonjo Wekesa.
Nairobi and Rift Valley region teams dominated the finals of the second edition of Interregional NYS Paramilitary Games held at Gilgil NYS Paramilitary Academy in Nakuru. The event was graced by the NYS Director General, Matilda Sakwa, who promised that the government is going to strengthen sports in the institution as a strategy to enhance presence and visibility of the servicemen and women in Kenya and beyond.
Go, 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 go.
Speaking in Gilgil NYS Paramilitary Academy during the crowning ceremony, Sakwa asked Sports Director of Strategies to include sports engagement in the next performance contract, as well as upgrading sports facility in the institution to increase the visibility and exposure of servicemen and women in the world of sports.
She added that the NYS will use sports as a potential source of employment for the servicemen and women, and she further directed that all Wednesday be designated for sports in all the units in the country.
I therefore want to direct that all Wednesdays be designated for sports in our units, as has always been the case. And I'm saying this because I know the principals of schools are here. Please make sure your timetable includes that Wednesdays we have sports in all our units. This directive should be observed with renewed energy and utmost fidelity.
On his part, the NYS Deputy Director James Tempa Kipsela said sports will help the servicemen and women overcome mental health challenges that have affected a quarter of those serving in the different service in the country.
Mental health issues now is becoming a real problem. And the World Health Organization said that 25% of any population suffer from mental health. Like now we are seated here, madam, my service commander know that 25% of people here have mental issues. And therefore, we are grateful, madam, for the step you have taken. And I assure you, we are going to have a healthy service. Because healthy officers and healthy servicemen and women, they are assets to any organization.
Over 30 teams from Nairobi, Rift Valley, Eastern Coast and Western regions took part in men's football, rugby, netball, basketball, handball, volleyball and tug of war for both categories.
Ni kwa sababu wale Gilgil wamevaa boot ya kugrip chini, wanachukua timu. Ameingia Kush, ameingia Kush.
Zawedi Mangeni Collins reporting for Boss TV Sports all the way from Nakuru.
Aka nje. Andrew rusha kwa utaratibu kumtafuta, lakini atuliza nambari 14, huyu anaitwa Felix. Nambari 8 huku anaitwa nani mchezaji?
Natumai mpenzi mtazamaji umeweza kushuhudia jinsi ambavyo hali ilivyokuwa katika eneo hilo la Gilgil katika kaunti ya Nakuru, ambapo nimekuwa nakueleza kwamba ni mchezo ambao ulikuwa unajumuisha wale wanajeshi wa NYS kutoka katika kambi ya Gilgil. Tuliona kwamba ni michezo pamoja ya kuvuta kamba, kulikuwa na football pia, kulikuwa na mchezo wa basketball pia. Hii ni kuashiria tu kwamba akina dada pamoja na wanaume wanashirikishwa pamoja katika mchezo ili tuweze kuona vipaji mbalimbali. Ni njia moja pia ya kukuza ama kuinua kiwango cha afya kiwe kizuri, manake mchezo ama kufanya mazoezi huwa inasaidia kiwango cha afya pia. Labda tu nikujuze jinsi ambavyo ligi ya leo ama katika KPL leo ni kwamba kutakuwa na mechi kadhaa, lakini kabla ya hapo nikupe tu matokeo ambayo yaliweza kujiri katikati mwa juma, na utakuta kwamba Kakamega Homeboyz waliweza kuipiga Vihiga Queens ama Vihiga Bullets magoli 1-0. Kariobangi Sharks wakiweza kuachana sare na Mathare United ya 1-1, huku Nairobi City Stars wakiweza kupigwa na Posta Rangers magoli 2-1. Nzoia Sugar wakiweza kutoka sare na Bidco ya 1-1, huko Sofapaka na Gor Mahia pia wakiweza kuachana sare ya 1-1. Bandari iliweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Kumbuka Bandari chini ya mkufunzi Modo, Kimani Modo ambaye alikuwa msaidizi wake yule Andrew Kasambungu, ni ushindi wake wa kwanza manake mechi mbili zilizopita aliweza kutoka sare. Kwa sasa inaashiria kwamba Gor Mahia ama timu ya Bandari mambo yanaanza kubadilika baada ya kuondoka kwake yule Andrew Kasambungu ambaye alikuwa mkufunzi wa timu ya Bandari. Na hivi leo utakuta kwamba kuna mechi kadhaa pia ambazo zimeratibiwa kusakatwa, na KCB watakuwa wanakipiga dhidi ya Wazito. Hiyo ni mwendo wa saa 9, KCB dhidi ya Wazito. FC Talanta mechi yao imeweza kuahirishwa, walifaa kupiga na timu ya Ulinzi Stars. Tusker pia walikuwa wanafaa ama wanafaa kucheza na Kariobangi Sharks mwendo wa saa 9. Posta Rangers dhidi ya Nzoia Sugar. Bandari watakuwa wanapiga dhidi ya Kakamega Homeboyz tarehe 13 ambapo ni hapo kesho katika uga wao wa nyumbani. Ni mechi ambayo inaratibiwa kuona mashabiki wengi hasa katika kaunti ya Mombasa, manake wengi wako na ile kutotaka kujua Kati ya Kakamega Homeboyz na Bandari, nani mkali? Manake Kakamega Homeboyz tunavyoongea ndio ambao wanaongoza jedwali kwa sasa. Gor Mahia watakuwa wanakipiga dhidi ya Polisi hapo kesho pia kuanzia mida ya saa 9, huku FC Leopard wakuwa wanapiga dhidi ya Sofapaka. Vihiga watakutana na Nairobi Stars tarehe 13, hizo ni mechi za kesho, huku Bidco wavane na Mathare, ni mechi ya kesho pia. Kumbuka ndivyo ambavyo hali ilivyo. Kakamega Homeboyz bado wanaongoza jedwali wakiwa na alama 46, Tusker wa pili alama 37, Nairobi City Stars ya tatu wakiwa katika alama 35. Kumbuka Gor Mahia nafasi ya 4, Bandari nafasi ya 8, KCB nafasi ya 6, wakiwa na alama Bandari 31, 32 Posta Rangers, 33 KCB, Kariobangi Sharks wakiwa na 33, nao Gor Mahia wakiwa na mechi moja mkononi wakiwa na alama takriban 35. Ndivyo hali ilivyo tu katika ligi ya Kenya ambayo inakumbwa na msukosuko wa hapa na pale. Kumbuka mkutano ule ambao ulikuwa umeandaliwa katika uwanja wa Nyayo na shirikisho la soka ambayo inajulikana kama Caretaker Committee, kwa sasa utakuta kwamba iliweza kususiwa na watu ama washikadau mbalimbali kutoka katika kaunti 47, lakini wale kutoka katika kaunti ya Nairobi pamoja na ile ya Kisii ndio ambao waliweza kufika mahali pale na kuhakikisha kwamba wanachukua moja mbili tatu kuhusiana na mkutano ule, lakini ilisemekana kwamba mkutano huo utaweza kuahirishwa manake asilimia ambayo ilitakikana hawakuweza kufika. Nazidi tu kukupa jinsi ambavyo mtanange wa NGO wake Khatib Mwinyi ulivyokuwa ukiendelea katika eneo la Ziwani Lasco. Kisha baada ya hapo tutakuwa na jaja ndani ya mjengo pamoja naye Khatib Mwinyi ambaye ndio mwanzilishi wa shirika hilo la kibinafsi kwa jina African ama Global African Community Initiative. Tayari yuko ndani na tutakuwa tunaongea moja kwa moja mbili tatu kuhusiana na je, ni nini lengo lake la kuanzisha na nini haswa baadaye tutarajie, manake hapo kesho ni fainali ya kukata na shoka ambayo pia tutakuwa najua ni kati ya timu gani na gani. Labda kukupa tu jinsi ambavyo hali ilivyokuwa wakati mchuano huu uliweza kuanza tarehe 3 mwezi wa 3, na utakuta timu ambayo iliweza kufungua uwanja ni Cosmos dhidi ya Ziwani, Congo Boys dhidi ya Omax, Bandu Warriors dhidi ya Bali, huku Mombasa Olympic pia wakisakata na Wanderers. Katika semifinals zilikuwa ni mshindi wa kwanza, mshindi wa tatu, huku mshindi wa pili, mshindi wa nne pia wakabiliane, na ni ambayo iliweza kuisha jana. Fainali hapo kesho siku ya Jumapili mwendo wa saa 10 katika uga ule wa Mombasa Sports Club. Kwa hivyo zidi tu kuangalia jinsi ambavyo hali ilivyokuwa pale katika uwanja wa Ziwani, manake kuna mengi yalikuwa yanajiri pale katika uwanja wa Ziwani. Tutakapokuwa narejea tutakuwa tunaingia naye mgeni wetu wa siku ya leo Khatib Mwinyi ambaye ni co-founder wa shirika hili la kibinafsi kwa jina Global African Community Initiative.
Usijali ndio itakavyofanya. Hey.
Kwa majina naitwa Abdallah Nasir Salim. Kuhusu game ya leo imeendelea vizuri, kidogo ilikuwa tough kwa sababu wale masenior kidogo wametushinda experience, wamecheza timu kubwa, lakini hivyo hivyo tumeng'ang'ana, tumejitahidi tukacheza nao do, lakini all is well after. Hapa ndo mwisho, maana ilikuwa semi final. Sasa ndo hatukujaliwa laka ikuwa kwetu. Wajitahidi waendelee kucheza mpira wa Kenya pia walipa, si ati hakuna pesa. Mpira Kenya walipa, ni kujitahidi, hard work, bila talent haiendi. Amefanya vizuri kwa sababu ingekuwa hajatoa tournament ingekuwa tuko pale tukawa twa maskani hivi na hivi, lakini amefanya vizuri, sote tumeamua tukuja kucheza hapa. Mungu ambariki alioanzisha tournament hii. Yes.
Jina naitwa Omar Faraji, nickname yangu naitwa Omar Sachmo. Game leo ilikuwa mzuri. Kitu kikubwa mimi nashukuru hawa Global Africa kwa kuleta huu mchezo, kwa sababu mchezo ukileta kwenye mashinani huku kuna talent kibao ambazo ziko huku chini ambazo hazionekani. Sasa pia twashukuru kama hii ni Boss TV imefanya juhudi kama hizi, nafikiri itaangazia, kuna baadhi ya wachezaji wataonekana, watu wanaweza kushuka mashinani, kwa sababu hakuna kitu kitaendelea ikiwa mashinani hayatashikiliwa mkazo. Michezo yote unaona leo katika Mombasa hii kuna shida kubwa ya viwanja. Viwanja vina shida kubwa. Hata nyinyi wakati tulipokuwa twacheza hapa, kuna vijana wengi wataka kucheza mipira, lakini viwanja vina mtihani. Kiwanja kimoja kama hichi kina host timu tatu ndo zafanya mazoezi hapa, which means yani inakuwa ni ngumu kwa wachezaji sasa, na kwa wachezaji pia wanapata wakati mgumu, inabidi wagawanye kiwanja kimoja, wagawanye kama mara tatu ama mara mbili. Is not fair. Kwa hiyo mi naomba pia wale ambao wanaingia kwenye masiasa sasa hii, kitu kikubwa wafikirie zile talent na hizi ajira za michezo, kwa sababu mchezo umechukua ajira kubwa kwa vijana. Leo timu moja ikiwa inaweza kuchukua vijana kama 30, which means itakuwa imeleta ajira kubwa na itapunguza crime kubwa kwenye mitaani ikiwa wataconcentrate kwa michezo. Bila michezo mahali pengi itakuwa ni waste, kwa sababu mchezo ni healthy na healthy inakuja na mazoezi, na kijana akianza mazoezi akiwa mdogo, akiwa mtu mzima kama mimi sahii, huwezi fikiria kama mimi sahii nimepiga kama 54, unaona, lakini ukienda field niko sawa, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye michezo na mpaka leo niko kwenye michezo.
Hiyo. Fika we bado fika. Twende kwa mtu.
Kwa majina naitwa Abdallah Nasir Salim. Kuhusu game ya leo imeendelea vizuri, kidogo ilikuwa tough kwa sababu wale masenior kidogo wametushinda experience, wamecheza timu kubwa, lakini hivyo hivyo tumeng'ang'ana, tumejitahidi tukacheza nao goal, lakini all is well after. Hapa ndo mwisho, maana ilikuwa semi final. Sasa ndo hatukujaliwa, laka ilikuwa kwetu. Wajitahidi waendelee kucheza mpira wa Kenya pia walipa, si ati hakuna pesa. Mpira Kenya walipa, ni kujitahidi, hard work, bila talent haiendi. Amefanya vizuri kwa sababu ingekuwa hajatoa tournament ingekuwa tuko pale tukawa twa maskani hivi na hivi, lakini amefanya vizuri, sote tumeamua tukuja kucheza hapa. Mungu ambariki alioanzisha tournament hii. Yes.
Jina naitwa Omar Faraji, nickname yangu naitwa Omar Sachmo. Game leo ilikuwa mzuri. Kitu kikubwa mimi nashukuru hawa Global Africa kwa kuleta huu mchezo, kwa sababu mchezo ukileta kwenye mashinani huku kuna talent kibao ambazo ziko huku chini ambazo hazionekani. Sasa pia twashukuru kama hii ni Boss TV imefanya juhudi kama hizi, nafikiri itaangazia, kuna baadhi ya wachezaji wataonekana, watu wanaweza kushuka mashinani, kwa sababu hakuna kitu kitaendelea ikiwa mashinani hayatashikiliwa mkazo. Michezo yote unaona leo katika Mombasa hii kuna shida kubwa ya viwanja. Viwanja vina shida kubwa. Hata nyinyi wakati tulipokuwa twacheza hapa, kuna vijana wengi wataka kucheza mipira, lakini viwanja vina mtihani. Kiwanja kimoja kama hichi kina host timu tatu ndo zafanya mazoezi hapa, which means yani inakuwa ni ngumu kwa wachezaji. Sasa na kwa wachezaji pia wanapata wakati mgumu, inabidi wagawanye kiwanja kimoja, wagawanye kama mara tatu ama mara mbili. Is not fair. Kwa hiyo mi naomba pia wale ambao wanaingia kwenye masiasa sasa hii, kitu kikubwa wafikirie zile talent na hizi ajira za michezo, kwa sababu mchezo umechukua ajira kubwa kwa vijana. Leo timu moja ikiwa inaweza kuchukua vijana kama 30, which means itakuwa imeleta ajira kubwa na itapunguza crime kubwa kwenye mitaani ikiwa wataconcentrate kwa michezo. Bila michezo mahali pengi itakuwa ni waste, kwa sababu mchezo ni healthy na healthy inakuja na mazoezi, na kijana akianza mazoezi akiwa mdogo, akiwa mtu mzima kama mimi sahii, huwezi fikiria kama mimi sahii nimepiga kama 54, unaona, lakini ukieneka field niko sawa, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye michezo na mpaka leo niko kwenye michezo.
Hiyo. Fika wewe bado fika. Twende kwa mtu wewe. Sasa twende wewe. Kwa mtu wewe.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye Matukio Viwanjani. Nilikuwa nakueleza kwamba hivi leo tutakuwa naye mgeni wetu ambaye jinsi ambavyo unaona kwa sasa yuko ndani ya studio, tuweze kuongea moja mbili tatu kuhusiana na je, nini haswa kiini cha yeye kuweza kuanzisha ile mashindano ambayo imekuwa ikiendelea katika uwanja wa Ziwani Lasco katika kaunti ya Mombasa, ambapo tumeweza kuona ikichezwa tangu juma lilipoanza hadi sasa tunavyozungumza. Hapo jana ilikuwa katika ile hatua ya semifinal ya pili.
Kesho itakuwa ni fainali ambayo itakuwa ni ya kukata na shoka katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Na kweli kabisa mpenzi mtazamaji, sidhani kama utaweza kuilikosa, manake itakuwa mtanange wa hali ya juu ambayo inashirikisha vijana katika kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo andamana nasi, manake mengi yako ambayo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na mtanange ule. Anajulikana kama Khatib Mwinyi ambaye ni mwanzilishi wa lile shirikisho ama lile NGO ya inajulikana kama kibinafsi ile. Na yote 9 10, iwapo na swali lolote, basi hapa ndani ya Matukio Viwanjani utakuwa unauliza swali na kisha utakuwa unapata jibu ya hapa na pale. Kwa hivyo karibu sana ndani ya Boss TV.
Asante sana bwana.
Labda kuna yule mtazamaji ambaye ndio anakuona sasa hivi anataka kujua Khatib Mwinyi ni nani haswa.
Kwa majina naitwa Khatib Mwinyi Kibwana. Mimi ni mkazi wa Chuda. Nadhani watu wengi wananifahamu Mombasa. Nimesoma primary Aga Khan, secondary nikamaliza Kuba, na nikasoma computer classes, nikaenda na IT pia. Nikafanya kazi pale Mombasa Island Container Terminal Cargo kama miaka 8 hivi. Then kazi zilipopungua nikaacha kazi, then nikaamua ni focus namna ya kusaidia vijana, na ndio maana mpaka leo niko hapa hivi.
Labda kwanza kabisa naona kwamba ni mtanange ambaye ni unahusisha vijana na ni upande wa soka. Labda wewe kibinafsi ushaicheza labda?
Yeah, nimechezea soka West Ham. Yeah, ilikuwa inaitwa West Ham na sasa hii wamebadilisha jina inaitwa Bantu Warriors, ambayo ilikuwa katika hii tournament pia hii yangu nilioingiza. Wakatolewa semi final juzi. No.
Labda nambari ngapi hivi labda ulikuwa ukicheza?
Nilikuwa nacheza namba 3. Namba 3.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia tu historia yake kidogo kuhusiana na yeye ni nani. Anasema kwamba ashaikuwa mchezaji, ndiposa unaona ameona kwamba ni vyema wacheza ama vijana wahusike katika mchezo pia ili kukuza vipaji hapa na pale. Maanake unaona kutokana na mchezo wake aliweza kuchezea klabu moja ambayo inajulikana kama West Ham, na hii ni ashiria kwamba aliona ni vyema wachezaji nao waweze kushiriki ili wasikae tu hapa na pale tu kibinafsi tu ama kujihusisha na mambo mengine ya hapa na pale. Kwa hivyo utakuwa unatufuatilia, tutakuwa na kujuza mengi zaidi, na iwapo una swali basi nambari ya simu iko pale chini kwenye runinga yako na unaweza atuma arafa yoyote kisha tutakuwa naangazia hapa moja kwa moja. Labda uanzilishi wa NGO kwa jina Global African Community Initiative, labda nini haswa ilifanya uweze kuanzisha?
Nilikaa chini na obvious na marafiki zangu ambaye mmoja wao ni Omar. Ya, na nikaa na mke wangu tukakaa yani kujadili namna tutakavyosaidia vijana Mombasa, kwa sababu vijana Mombasa kikweli wameharibika kwa sasa hivi, kwa sababu hakuna michezo yoyote Mombasa. Unaona viwanja vimebaki kidogo sana viwanja. So tukaamua tuunde NGO yetu ambayo tulikuwa tunahusika sana na upande wa mpira na pia upande wa unajua mapaka wako wingi barabarani sana. So pia tunashughulika na mapaka pia barabarani. Ya, ndio hivyo tu yani.
Labda tunaona kwamba ni mtanange ambao umeweza kuanza siku chache tu, tumeona timu kadha ikishiriki. Labda mbona wanaume kwanza?
Unajua unaambiwa kwamba wanaume ndio wanafaa watangulie mwanzo, waoneshe mfano alafu ndo wanawake waje baadaye. Unaona, lakini nia yangu ilikuwa niangalie kila mahali yani. Nianze kwa wanaume, nije kwa wanawake, and then nije kwa youth ambao ni watoto wa kiume na watoto wa kike, unaona. Ambao nitazunguka sana, sio Mombasa peke yake, yani mimi yangu nitazunguka Kenya nzima. At least tutengeze academy ambayo wale vijana, yani nia yangu sana wale vijana wapate maisha mazuri mbeleni. Yani ndio nia ya NGO hii.
Labda turudi hapo nyuma kwanza kidogo. Je, labda NGO iliweza kuanza labda lini haswa?
Last year tulifanya process ya last year. Yani sasa hii ndio tunaanza kabisa. Hii ndio tournament yetu ya kwanza. Na bado zipo nyingi zitakuja sana.
Tunaona kwamba ni tournament ya kwanza na inahusisha wanaume, labda imefikia katika hatua ya ile semifinal. Kesho ni finali. Labda kuna mambo ya hapa na pale ambayo wewe umepitia labda wakati wa mchuano huu ulipokuwa unaanza?
Kusema kweli Mitihani ilikuwa ipo kwa sababu ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kufungua tournament, but nikapata coach mmoja anaitwa kocha Amso, akanielekeza, akanisaidia, na maana mpaka nimefika hapa ambapo nimepata experience sana. Na pia kando na hilo kuna inaitwaje, wakati wa michuano hii ikiendelea, nimeona timu zote hawana team doctor, unaona, ambao ni masikitiko makubwa sana. Wachezaji wanaumia uwanjani ghafla. So nataka niangalie pale makosa ambayo timu, yani kuna kitu gani kimepungua kwa timu, nipate kuwasaidia. Yani hiyo ndio nia yangu sana. Tukuze mpira Kenya nzima hii yote.
Labda wakati ulipoanza NGO hii, labda nani haswa ama kuna watu ambao wamejitokeza kukuunga mkono labda?
Wajua unapoanza safari inakuwa ni ngumu mwanzo. Yeah.
Kabisa kabisa.
So far kuna watu wamepokea vizuri ambao nashukuru sana, wako nyuma yangu na nipush. Mitihani ipo pia, so sijajua, lakini niko na marafiki ambao wananisupport. Na wajua mpaka ile jambo likishainuka juu ndo utaona watu wanakuzingira, unapata ile mzunguko ni mkubwa sasa. Kwa sasa hii mzunguko bado ni mdogo kwa sababu hakuna mtu anaamini kama itafika mbali. Lakini nitapambana na changamoto zote, mimi naamini itafika mbali, itajulikana ulimwengu mzima panapo na majaliwa.
Na mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona kwenye runinga yako pale, utakuta kwamba ni mechi kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea katika uwanja ule wa Ziwani. Kumbuka ilipoanza na wakati huu sasa tunazungumza, kesho ni fainali. Hapo jana imekuwa nusu fainali ya pili kati ya Congo Boys dhidi ya Mombasa Olympic, ambapo mechi hiyo iliweza kuishia goli 1-0 kwa faida ya Mombasa Olympic. Kumbuka tuko naye ndani ya studio Khatib Mwinyi ambaye ndiye mwanzilishi wa shirikisho hilo la kibinafsi kwa jina Global African Community Initiative, ambayo kwa kweli tunaona inafanya vyema, manake ni mojawapo ya kuweza kukuza vijana, kuweza kuwainua kutoka katika uhalifu hapa na pale. Na tunavyoendelea hivi ni mazungumzo moja kwa moja, asua tuelezee kiini cha ni nini asua kuweza kuanzisha ile tournament ambayo inafikia tamati hapo kesho. Kwa hivyo iwapo una swali lolote pia unaweza uliza hapa ndani ya Boss TV. Kumbuka tuko live ndani ya Facebook, tuko live pale YouTube, na majadiliano yetu yanaendelea mubashara jinsi ambavyo inastahili. Nikirudi kwako labda tumeona kwamba kaunti ya Mombasa ina mambo mengi, kuna matatizo hapa na pale, kuna ukosefu wa viwanja, tunaona kwamba kuna vipaji lakini vijana wengi wanaishia katika dawa za kulevya. Labda wewe kibinafsi unaweza labda uambie serikali ya kaunti ya Mombasa ifanye nini ili kuhakikisha kwamba wachezaji tunawapata kutoka hapa hivi kaunti ya Mombasa. Tunaona kwamba sasa hivi mpira wetu wa taifa ufanye vizuri, na hapa katika kaunti ya Mombasa tunaona vipaji jinsi ambavyo katika ule tournament ambayo inaendelea tunaona kwamba kuna vipaji.
Mimi nipo tayari kufanya na kazi na county government ya Mombasa, hususan upande wa viwanja, unaona. Yaani mimi naomba governor yoyote akiingia serikalini nipate uwezo wa kumpata, tuangalie namna tutakavyojenga Mombasa yetu, kwa sababu viwanja ni kidogo sana Mombasa. Mpaka jana nilisikia yule coach mmoja akisema kwamba kiwanja kimoja kina train timu 3 4. Unaona? Hata mimi kupata kiwanja pale Ziwani imekuwa kuna timu fulani pale ama timu 2 3 hazipati mazoezi kwa sababu nimefungua ile tournament. Ni kama wamejitolea kwa sababu ni kama wanataka kujitolea kwamba hii tournament iweze kufanyika, wao wakose mazoezi. Hizo ni changamoto sana kubwa. Mimi naomba serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali kuu yani ifanye bidii invest upande wa viwanja, na ndio utapata ma investors pia inakuwa ni rahisi kuja, kwa sababu mpira utainuka kila mahali, unaona? Kwa sababu kama Mombasa sasa hivi tumebaki na kiwanja ambacho ni Ziwani, labda kule Serani tu. Hivyo viwili ndo nadhani vimebaki. Tononoka ilikufa, lakini naona kama wanaifufua sasa, lakini viwanja viwili inajulikana ni hivyo viwili tu. Ziwani na Serani pale.
Tunaona kwamba mchuano huu ambao unaendelea una mambo hapa na pale. Kibinafsi wewe umeweza kuona kwamba Mombasa ina vipaji?
Naam, kusema kweli nimeona vipaji vipo Mombasa tena vingi sana. Kwa sababu timu ambazo zilikuwa ni 8 wamecheza vizuri na ilikuwa ni yani game zilikuwa tough sana. Yani inaonyesha kwamba vijana wako na mori fulani wa mpira, unaona, kwa sababu hakuna timu ilifunga bao 4 bila ama 2-0 ama 3-0. Yani kwa ni 1-1, 1-0. Tunaona hapo kuna mchuano mkali sana. Yani inaonyesha kwamba talanta zipo. Unaona? Yani vijana wako na morali fulani ya mpira. Sema tu tatizo ndio hilo. Unapata hakuna wawekezaji, so unapata kwamba kijana akifika miaka 22, 23 amemaliza darasa la form 4, so unapata lazima angalie, yani angalie maisha yake, so unapata anaacha talanta, anakwenda mbio na maisha sasa. Unaona, so unapata talanta yake yani ndio ile imekufa talanta yake. Na mtu amefanya mazoezi zaidi ya miaka 10. Lakini unapofika wakati unahitaji familia, inabidi unaacha mpira Kenya kwa sababu wewe utachezea tu klabu ndogo tu bila kulipwa. Lazima uangalie klabu za juu. Na pia naomba zile timu za juu pia ziangalie mashinani pia, unaona? Kuliko kwa sababu mashinani maplayer wapo. So yani tushirikiane pamoja ndio tutengeze hao vijana wapate kuinuka.
Ni ile NGO ambayo uliweza kuanzisha, labda lengo lake ni kwa vijana peke yake, mambo na soka peke yake, ama ina mambo mengi sana ndani mwake?
So far nime based on yani nurture the kids and have a good life in the future. Hivyo tu mwanzo, unaona. Mbeleni so nitafikiria ni kitu gani ambacho mpaka mwanzo ni faulu hili ndio niende na step nyingine, Yeah.
kiwango kingine. Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kwamba ni shirika ambalo kwa kweli lina mipango ya ama mipango mzuri hapo siku za usoni. Kwa hivyo ni mwanzo tu, lakini tumeweza kuona kwamba timu zaidi ya 8 ikiweza kushiriki katika tournament hiyo. Hii inaashiria kwamba ni mwanzo, lakini imeweza kuanza kwa ukubwa zaidi, maanake tunaona kwamba ni mchezo ambao umechezwa vizuri na hapo kesho ni fainali katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Na tumeweza kusikia kwamba ana mipango pia ama imeanza pia mipango kwa watoto. Kwa hivyo iwapo pia wewe ungependa kwamba useme kwamba naona kwamba ni jambo nzuri ambalo limeweza kuanzisha ama ameweza kuanzisha, na pia ungependa kuunga mkono, basi tutakuwa tunajua kama una nafasi ya kuweza kujiunga pia nao ama hakuna nafasi ya kujiunga pia nao. Labda una mpango yoyote pia kwa kina dada labda baada ya mchuano huu?
Ya, niko na mipango ya kina dada pia kwa sababu nishafata wasimamizi wa mipira Mombasa ambao wameniambia timu zipo za kina dada. So nasubiri hii imalizike, niangalie nikae muda kama wiki 2 wiki 3 nijipange tena na wafungulie kina dada pia. Kwa sababu wao pia wanahitaji kutoka katika maisha, sio sisi wanaume peke yake. Hata kina dada pia wako na nafasi zao za kutoka na maisha. So acha tumalize hii alafu nikae tena na wale wasimamizi ambao nawajua, wanitafutie tena timu 8, tuanzishe tena tonange ya wadada nao pia tuone talanta zao ziko vipi.
Na mpenzi mtazamaji, tutachukua mapumziko fupi kisha tutakuwa narejelea kuendelea na mengi zaidi kuhusiana na tournament ambayo inaendelea hapo kesho. Itakuwa finali ambayo itakuwa inasakatwa katika Mombasa Sports Club, na kwa kweli iwapo una nafasi jitokeze, manake itakuwa ya kukata na shoka. Ni hapo kesho mida ya saa 10 katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Kumbuka ni ndani ya Boss TV ambayo inakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa, eneo la Changamwe, ambapo kwa sasa niko naye Khatib Mwinyi ambaye ni mwanzilishi wa shirika hilo la kibinafsi kwa jina Global African Community Initiative. Na labda iwapo labda watu kule nje anataka labda kupata labda Global African Initiative Community, labda tunaweza kupata wapi labda kwa mfano?
Tuko na email na pia katika social media tupo kwa YouTube. YouTube yetu inaitwa Global African Community Initiative. Na kwa email nitawaambia baadaye. Ngoja tuna mapumziko alafu nitawaambia baadaye email.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nimekueleza kwamba tunaingia mapumziko fupi kidogo, kisha tutakuwa narejea na mengi zaidi. Iwapo una swali lolote, basi ndani ya Boss TV unaweza piga simu, unaweza tuma harafa na moja kwa moja tutakuwa tunawasiliana nawe.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Matukio Viwanjani ndani ya runinga ya Boss TV. Nafahamika kama Collins Zawedi, ambapo hivi leo niko na mgeni ambaye ni washirika ama mwanzilishi wa shirika la kibinafsi kwa jina Global African Community Initiative ambayo inaendelea hapa katika kaunti ya Mombasa, haswa tournament yake inafikia hatima hapo kesho. Ninaye katika studio, hakuna mengi zaidi ama ameweza kuelezea, na tunaendelea kuuliza maswali ama kujadiliana zaidi kuhusiana na je, ni kwa nini aliweza kuanzisha na labda ana mipango yepi siku za usoni kuhusiana na shirika hili la kibinafsi. Naona swali hapa, kuna yule ambaye anauliza kwamba je, mtazamo wake ni upi kuhusiana na kandanda inayoendeshwa nchini Kenya? Hilo swali tutakuwa tunakuuliza labda baadaye, lakini kwa sasa kuna ambaye anauliza pia nini haswa kiini cha wewe kuanzisha shirika hili na mbona hukuweza kujiingiza kwa ile la kiserikali? Labda anasema mbona kibinafsi?
Niliamua tu nianze hivyo mwanzo, unaona, kwa sababu sina uzoefu sana na mambo mingi, unaona. So nikasema wacha tushikane sisi kidogo mwanzo, ambapo pale mahali tutakwama tutafuata wazee wetu ama wakubwa wetu watusaidie mbeleni, kwa sababu serikali ina mambo mingi bado kidogo, unaona. So wacha tuanze na hapa padogo, alafu tuende pakubwa tena baadaye. Yeah.
Tunaona mambo mengi haswa yanakumba soka humu nchini. Tumeona kwamba soka ya hapo awali, soka ya sasa ni tofauti sana. Labda wewe unaona labda suluhu ilitatoka wapi hapa nchini Kenya, soka ya hapo awali liweze kurejea katika hali ya kisasa?
Ufisadi tu basi. Tukiacha ufisadi basi mpira utanyoka sana na pia mpira utaendelea vizuri ni ufisadi na ukabila ukimalizika, kwa sababu bado ukabila upo kidogo, unaona favoring zipo na huyu player sio mzuri but ni mtu wako wa karibu ama ni kabila lako, basi unampa yeye namba, unakosesha mwingine nafasi. Unaona hiyo, tukiacha ukabila na ufisadi basi mpira utanyoka Kenya nzima.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba iwapo tumeshindwa na soka basi tuegemee labda upande ama tuelekee upande wa riadha, tuwekeze sana pale. Labda kauli yako unaona kwamba ni sawa?
Kwa riadha? Mimi naona kwa riadha wapo vizuri kwa sasa hivi. Unaona, yani kwa sasa hivi riadha siona kama kuna matatizo yoyote. Riadha wamejipanga wao, sijajua mambo ya riadha kwa sababu sijai kufuatilia mambo ya riadha. So lakini mimi naona wako vizuri mpaka sasa. Sana sana kandanda ndio naona kama imeflop sana.
Kwa hivyo kama taifa labda tuamue tuseme soka tuiweke kando kidogo, labda tuelekee kwa kitu ambacho kinafanya taifa letu labda linasifika kule nje.
Kwa nini tuache soka kando ba?
Ni watu tu walikuwa wanasema kwamba kulingana na maoni yao kwamba
Oh, maoni. Hatuwezi kuacha soka kwa sababu kuna vipenzi wa kandanda, mtu anainukia akiwa mdogo na wanapenda kandanda sana. So na sisi wale tutawafanyaje sasa wale tukisema tunaacha mpira? Wale ambao yani talanta zao ni kandanda, wale tutawafanyaje? Tutawatia kwenye riadha ambao sio talanta yao? Haiwezekani.
Na mpenzi mtazamaji, utakuta kwamba anasema kwamba kila mtu ako na mahali ambapo anapenda.
Yani sisi ndo tuwekeze, yani ndo tuwe straight forward, yani tuwashike mkono wawe katika mstari wa mbele katika kandanda.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kauli yake kwamba kila mtu ana sehemu ambayo ama sehemu ambacho anapenda zaidi. So ni vyema kila kitu kuendelea, lakini swala la ufisadi hasa tujaribu kuweka kando na tuzingatie mambo ambayo yanafaa. Labda nikuulize tu swali lingine kuhusiana na mtanange wako ambao unaendelea.
No.
Labda tunaona kwamba mashabiki wanajitokeza kwa wingi sana, tunaona kwamba ni wakati wa siasa. Labda kuna wale wanasema ungekuwa mtu ambaye unataka kuwania kitu fulani labda tungekupa, maanake tunaona kwamba unafanya kitu ambacho ni kizuri.
Ya, kusema kweli nilipoanza kufungua hii tournament watu wengi waliniuliza unasimamia nini? Unaona, kwa sababu yani bahati mbaya ama nzuri nilifungua wakati wa siasa, unaona. So watu wakaona kama napigania MCA, pengine ubunge. Nikamwambia mimi sipo upande wa siasa, unaona. Mimi hii mimi nakuza vipaji vya talanta yani, unaona. So wakaniuliza ile swali kwamba basi wewe simama utapita, nikamwambia no, nia yangu sio hiyo. So Ndio maana watu wengi wamenipokea vizuri kwa upande huo, wakaona kwamba mimi sio mtu wa siasa. Na nashukuru sana wale ambao wamenipokea vizuri kwa upande huo.
Maanake tumeona kwamba mashabiki wanajitokeza wengi kabisa. Ni msimu wa siasa, wengi wanadhani kwamba mtanange unapoanzishwa labda ni wa kisiasa, lakini yeye ameamua kwamba wacha afanye vijana wawe busy, wakose kujihusisha na mambo ya hapa na pale. Maanake tunaona katika kaunti ya Mombasa talanta ipo, na iwapo serikali ya kaunti itaweza kuhakikisha kwamba inatekeleza masuala na uwanja, michezo mbalimbali yataweza kutimia. Kwa hivyo yeye amesema kwamba lengo lake ni kukuza vijana. Labda lengo lingine haswa na NGO yako ama shirika la kibinafsi ni nini haswa?
Sijakufahamu hapo.
Labda kando na mambo na kimichezo tu, labda ama wale vijana tunaona kwamba kuna wale ambao ni wachezaji ndio, lakini kuna wengi ambao labda wajihusishi na mambo na soka, labda wao utawasaidiaje?
Naam.
Labda
Ambao wajihusishi na soka. Sasa unajua upande huo ni mpaka tushirikiane mwanzo. Unaona sisi kama jamii ya Kimombasa tunashirikiana, ambako mimi kama mimi siwezi kufika mbele bila support yenu ama support yao, sio? So naomba watu wajitolee, tusaidiane kuendeleza yani kila sekta, sio mpira peke yake, kila sehemu unaona, hata kama ni biashara ndogo ndogo hizi vitu kama hivyo, unaona, waje na mawazo tujue tutasaidiana vipi. Na pia naomba zile NGO nyingine ambazo mimi ni mgeni kwa sasa hii, naomba pia tushirikiane pamoja kama NGO, unaona, tuwe watu wa moja, yani tusaidiane kwa sababu wale wana experience zaidi yangu. So nikipata ujuzi kutoka kwao itanisaidia pia mimi kusonga mbele.
Kuna mwingine pia hapa anauliza kwamba vijana katika eneo hili la pwani haswa Mombasa, wengi wana talanta ila wamepotelea kwenye mihadarati. Shirika lako linafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wenye talanta hawapotezi talanta zao kwa kupotelea kwenye mihadarati?
Swali zuri. Na ndio maana nimefungua hii tournament, unaona, kupunguza mambo ya mihadarati, unaona, kwa sababu nakumbuka wakati zangu nilipokuwa nacheza mpira, ilikuwa most of the time tuko uwanjani na games zilikuwa nyingi sana, mpaka ile time ya kwenda kufanya mihadarati ilikuwa kwa hamna. So ile idleness inachangia mambo mingi sana. Unaona, ingekuwa kama sasa hii wakati skuli zimefungwa na tournament kama hii haipo, wewe fikiria wale vijana wangekuwa wapi sasa hii, unaona? Ndio maana nikasema labda ni bahati mbaya ama nzuri nimefungua wakati wa siasa, lakini pia katika akili yangu nimefungua na target skuli zikifungwa ndio nifungue hii tournament, ndio wale vijana wawe karibu, yani wawe na karibu na society yao, na most of the time wawe pale uwanjani, unaona, kwa sababu yule ambaye yuko uwanjani akimwona mwenzake anacheza boli anapata morali fulani kwamba mimi pia acha nianze mazoezi, unaona, niwe pale pia, kwa sababu kuna medals katika, so akiona mtu amepata medals anapata ile morali kuta bana mimi mihadarati basi sasa mimi acha nishirikie na football team fulani hivi.
Ni mtanange ambao unaendelea, labda kuna ambaye amejitokeza akasema kwamba labda tumeona kwamba ni enzi ya wanasiasa, labda mtu amejitokeza akasema kwamba unafanya jambo mzuri, ndakuunga mkono hapa na pale.
Kusema kweli sijaungwa mkono na mwanasiasa yoyote, bali kuna I think ni chairman wa Mombasa County wa mpira ndio yeye ananisaidia saidia kidogo, na kuna jamaa wawili watatu pia wananisaidia, lakini sio wanasiasa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Madigi anajulikana, ni famous sana, ndio amenishika mkono na ananiambia atanisaidia pia kwa sababu ana experience sana. Na kuna coach Amso pia yupo, kuna coach Bokasa na jamaa mmoja anaitwa coach Ali. Sasa hao ndio ambao watu nataka niwashike mkono wanisaidie katika hii NGO yangu inshallah.
Labda tunaona kwamba ni soka haswa kwa sasa, labda mipango mengine haswa kando na soka, labda mchezo upi mwingine labda unaweza sema kwamba itafuata?
Sana sana wajua kama
Manake vijana ni wenye vipaji ama talanta mbalimbali.
nilivyokuambia awali, mimi katika experience yangu najua mpira. So hata nikienda kwa basketball tuseme, siwezi kuambia huyu player ni mzuri kwa basketball. Sasa ni unless wale wahusika wa basketball tuje tukae nao chini, unaona, wanipe maelezo mawili matatu, Ndio tujue tutafanya vipi, na wao pia yani it's like kama tuwafungulie pia tournament yao, kwa sababu mimi sina uzoefu wa basketball kusema kweli, unaona. Mimi yangu ni mpira tu. Naweza kwa mpira naweza kuambia yule player ni mzuri, yule ni mbaya, unaona. So kwa upande wa basketball hapo sijui hata rule zao sijui, hata wa player sijui wangapi wanacheza sijui. Unaona.
Labda mtanange huu unapoenda kukamilika, kwa kimtazamo wako labda umeweza kuona kuna labda kijana yule, goalkeeper yule, striker, midfielder anacheza vizuri sana, labda watamaliza tu vivyo hivyo na kuachwa, ama kuna yule ambaye utasema kwamba elekea mahali fulani hapa na pale?
Nimeona vijana, baadhi ya vijana wako vizuri sana tena sana. Mpaka nikakaa chini nikasema kwamba wale vijana nimeona talanta zao ni nzuri. Nikaumiza kichwa sana kufikiria kwamba baada ya hii tournament, unaona, ni kitu gani ambacho mimi nitafanya zile talanta ambazo nimeziona pale zisiende chini, unaona, kwa sababu vijana kama 6 7 walikuwa perfect, yaani mpira wanaujua tuseme. So nikakaa nikafikiria, nikakaa na wenzangu nikasema kwamba kwa nini tusifungue academy ya football, unaona, ambao kutakuwa na camp ndani, unaona. Obvious tutatafuta wawekezaji kutoka nje. Maana yani kama mimi urongo siwezi fanya hivyo, lakini mpaka tupate wawekezaji kutoka nje. So tumekuja na hiyo proposal ya kwamba tufungue academy, tutafute macoach fulani, tuanze kunurture hizi talanta sasa. Unaona? Maana nimeona talanta nimefurahi, lakini nikajiuliza swali kama hilo lako. Hii tournament inapoisha sasa tunafanyaje? Unaona, hiyo ndio question mark sasa. Na nimepata jibu. Sasa tuombe Mungu nipate msaada, tupate kufungua academy, na pia sio academy peke yake, lazima tufungue channel za international, ndio wale vijana wakianukia tuwapeleke trials, wakifaulu huko ndio utakuwa maisha yao bora huko mbele.
Ni kweli kabisa, maanake ukiangalia katika kaunti ya Mombasa talanta ipo, lakini vijana kuweza kufika kule nje kucheza katika ligi ya Kenya na mataifa pia inakuwa ngumu kabisa, na ameweza kuja na idea nzuri kwamba iwapo wataweza kufungua ile akademia labda katika kaunti ya Mombasa, itakuwa jambo nzuri la kuweza kufanya wale vijana waweze kupata angalau nafasi ya kujifunza na hata kupata kuelekea katika vilabu mbalimbali haswa humu nchini Kenya. Pamoja pia itakuwa njia moja ya kuweza kupata nafasi ya kuelekea kule ughaibuni. Tuzungumzie fainali hapo kesho labda. Ni fainali ambayo kweli kabisa wengi tumeingoja kabisa, tuone mambo yatakuwa vipi. Fainali ya kesho umeipanga labda vipi?
Fainali nimepanga, yani sio mchezo naweza waambia, yani fainali itakuwa kubwa kwa sababu mgeni wa mheshimiwa atakuwa ni seneta wetu Muhammad Faki, yuko na Twaha na anaitwa nani Madingi yupo, na pia kiingilio kitakuwa ni bure. Ya, kiingilio kitakuwa ni bure. Na natarajia kutakuwa na discipline, security ipo vizuri. Mi naomba masapota waje waangalie mpira kesho saa 9, wajitokeze kwa wingi, wasupport timu zao na pia wasupport vijana, kwa sababu vijana wakiona supporters pale watafurahika na watacheza mpira mgumu sana. Kabisa.
Umeweza kuzungumzia yule tu, anaona kwamba pia ni mwaniaji wa kiti cha FKF hapa nchini Kenya, na ni baadhi ya watu wazuri ambao kweli kabisa wanataka kuhakikisha kwamba mchezo katika taifa hili la Kenya linarejea mahali ambapo ni pazuri. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni njia moja ambapo tunajaribu kuhakikisha kwamba soka letu la Kenya litakuja katika hali ya hapo awali. Maana tumeona kwamba humu nchini soka imeweza kudidimia, si kama hapo awali, na wengi unapouliza wanasema kwamba turudi mashinani, manake talanta himo mashinani kabisa, ili kuhakikisha kwamba tunarejesha hali ya mchezo humu nchini Kenya. Ufisadi umekuwa mojawapo ya mambo ambayo yanaangamiza mpira katika taifa hili la Kenya, lakini yote 9 10 hayo iwapo tutakuwa tunayatekeleza mambo yatakuwa sawa. Naona mwingine pia anauliza, je, unafikiri nini kinafaa kutekelezwa na serikali na jamii kwa ujumla ili kuboresha talanta miongoni mwa vijana? Nini haswa serikali inafaa ifanye ili kuhakikisha kwamba talanta miongoni mwa vijana? Wewe kibinafsi umesema kwamba akademia labda utaanza nayo, labda serikali pia nini haswa inafaa kufanya?
Serikali kwa sana lazima washughulike na NGO. Serikali itoe pesa kwa NGO iwasaidie na wafuatilie zile pesa zinapotolewa, wafuatilie zinafanya kazi kiukweli ama zinapibwa pibwa tu tena. Serikali kazi yao ni hiyo tu, watoe hela. Watoe hela na wahakikishe kwamba pesa inatumika vile inavyotakikana. Na jamii, kitu ambacho jamii itasaidia ni kushirikiana na hizi NGO zote, unaona? Sio tu kwa mdomo tu kuuliza maswali, no. Yaani napokuambia hivyo ni kama tuwe karibu nao pamoja, unaona, watupe ideas, unaona. Kama wako na mawili matatu watuambie kuna A, B, C and D. Kwa sababu mimi ni mkazi wa Guraya. Mimi shida za Mikindani sijui kwa sababu mimi sio mwanasiasa, unaona. So lazima mtu wa Mikindani tukutane naye aniambie kuna A, B and C kule Mikindani, tufanye hivi na hivi, unaona. Then tutakuwa tunasonga mbele tena hapo.
Hapa kwa wanasiasa umeweza kuzungumzia. Je, hao wanasiasa iwapo wanaingia kwenye kiti sasa hivi ama iwapo wataingia, mambo gani haswa pia wahakikishe kwamba wanaangazia zaidi upande wa vijana labda?
Kwa upande wa vijana hivyo tu wawekeze tu kwa vijana hivyo, yani wapangie mradi fulani wa pesa, unaona, ndo timu zipate kuinuka. Tatizo ni pesa tu, hakuna tatizo lolote, tatizo ni pesa. So wawekeze sana kwa pesa katika vijana. Yaani hiyo ndo ombi langu sana kwa wanasiasa. Yeah.
Anaitwa Kevin hapa anasema anatupata vyema kutoka eneo la Mishomoroni. Asante sana Kevin kwa kuendelea kutufuatilia. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ni ndani ya runinga ya Boss TV ambapo ni matukio viwanjani. Niko naye mwanzilishi wa shirika kwa jina Global African Community Initiative, ambayo kwa kweli jinsi ambavyo unasikia inafanya mambo ya kweli. Lengo lake ni kufanya mambo ambayo ni ya kuinua vijana pia, kuweza kuleta ama kuweza kuangalia wale watoto pia, na ina hesabu kubwa ama ina mipango ya siku za usoni kubwa kabisa. Iwapo pia wewe una support yako, itakuwa njia moja ya kuinua hali hii ambayo ama NGO hii ambayo imeweza kuanza, na tutakuwa tunajua tu, je, ukitaka kujiunga labda utakuwa unafanya vipi, labda utakuwa unafuatilia mipango gani ama mikakati gani ama njia ipi ili kuhakikisha kwamba unapata nafasi pia ya kuwa mmojawapo kuunga NGO kusupport na kuweza kuhakikisha kwamba inaendeleza shughuli kwa njia ambayo inafaa. Labda ni mtanange ambao unatamatika hapo kesho, labda upande wa zawadi nini nini haswa umejipanga vipi labda hapo?
Zawadi kwa sasa kuna kikombe mshindi wa kwanza, na kuna best goalkeeper, na kuna top scorer, na vijana wote watapata medal. Alafu kiupande wa pesa bado tunajadiliana na board of members kiwango gani tutawapa vijana mshindi wa kwanza na wa pili. But ambazo zipo mezani kwa sasa hii ni kikombe, medals na top scorer na best goalkeeper.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kwamba ni mipango ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri hapo kesho. Kwa hivyo isikupite. Hakikisha tu kwamba unafuatilia ama unafika mahali pale, maanake kiingilio ni bure kabisa, ili kuhakikisha kwamba unafuatilia mtanange huo ambao utakuwa unasakatwa hapo kesho. Labda kwa mtazamaji labda anashangaa labda fainali itakuwa kati ya gani na gani labda.
Fainali itakuwa ni Congo na Cosmo. Yeah.
Kwa hivyo ni mtanange mkubwa zaidi, maanake Kongo tulipoweza kushuhudia jana si wepesi vile, si wale ambao ni wachezaji wa kiwango cha chini, ni wachezaji ambao wanajituma zaidi, na fika hapo kesho ili kuhakikisha kwamba unapata kutazama wachezaji ambao timu ya taifa ama Kenya tunao, lakini mambo ya hapa na pale imefanya tu hawajaweza kuonekana. Ni njia moja ambayo ni mzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba tunaangazia mashinani, na iwapo si ama shirikisho ambalo litakuwa linaingia siku zijazo itakuwa inaangazia mashinani zaidi, itakuwa ni jambo la kistaarabu zaidi kuhakikisha kwamba tunakuza talanta ya vijana wengi katika taifa hili la Kenya. Si soka kivyake ama peke yake, kuna michezo tofauti tofauti.
Iwapo tutaingia mashinani tutaweza kupata hao wachezaji na kuhakikisha kwamba tunaendeleza soka humu nchini. Tumeona kwamba FIFA imeweza kututupa nje kidogo, labda tulifaa kutupwa nje kidogo ndio tujipange, ama tumeonewa labda?
Kwa upande huo sina maoni upande huo. Kwa upande huo, lakini nilikuwa kama wangepatia nafasi kidogo. Kwa hiyo naona upande huo, lakini kwa upande huo sina maoni kwa sasa.
Maanake mpenzi mtazamaji, utakuta kwamba timu ya Kenya kutokana na mambo ya hapa na pale, jinsi ambavyo FKF iliweza kukataliwa na serikali ndio ikafanya kwamba timu ya taifa ya Kenya ama Kenya kwa ujumla tuweze kuondolewa katika shirikisho la soka duniani FIFA. Na utakuta kwamba iwapo ama timu kama ya Sierra Leone ilipotupiliwa mbali, iliporejelea iliweza kufanya vyema. Kwa hivyo iwapo tutakaa chini tuhakikisha kwamba tunajipanga vyema, tutaona kwamba mambo yanakuwa sawa katika masuala na mchezo humu nchini Kenya. Labda tukimalizia malizia tu, kuna wale ambao labda wametaka ama wanataka labda kujiunga na hii shirika lako, labda watafanya vipi kwa mfano?
Kwa sahii nipo kwa YouTube, Global African Community Initiative. Naomba tu support kwa kulike and share na kusubscribe ndio nipate kugrow na mimi nipate kuinua vijana. Na kwa sasa kwanza kwa simu, namba yangu ya simu ni 0718 174535. Kwa mtandaoni baadaye ndo tunashughulikia kuhusu mambo ya email, sasa ndo tunashughulikia inshallah.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kusikia nambari ya simu, labda ni moja tu ama kuna nyingine pia?
Ni moja tu. Ni moja tu.
Kwa hivyo umeweza kusikia nambari ya simu. Iwapo labda unataka mawasiliano moja mbili na yeye, unaweza mpata kwa njia ambayo ni nzuri zaidi. Pia pale kwenye YouTube unaweza kusubscribe, unaweza kushare, unaweza kulike ili kuhakikisha kwamba ni njia moja ya kuendeleza shirika hili ambalo limeanza likiwa na lengo muhimu sana kuhakikisha kwamba linainua viwango vya watu mbalimbali hasa vijana na watoto katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka tunapojiunga pamoja na kusupport ama kushirikiana na mtu mmoja mbili tatu, tunahakikisha kwamba tunafanya mambo ambayo ni nzuri, mambo ambayo tutahakikisha kwamba tunapata suluhu ya matatizo ambayo yanakumba haswa watu mbalimbali katika ama taifa hili la Kenya. Kwa hivyo ni njia moja ambayo ameweza kuanzisha kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji, tunainua wale ambao wako chini. Kwa hivyo si jambo ambalo kweli tunaweza sema kwamba ni bure. Tumeona kwamba amejitolea kuhakikisha kwamba vijana wanajitoa katika kujihusisha na mihadarati na mambo mengine hapa na pale, manake wanapokuwa bila chochote wanahakikisha ama wanajihusisha katika mambo ambayo si nzuri zaidi. Labda unaweza ambia labda nini mtazamaji, labda mambo yako ya mwisho, unaweza mwambiaje mtazamaji?
Mtazamaji, naweza kuambia kesho usikose kuja uwanjani Mombasa Sports Club saa 9. Itakuwa ni kandanda ya kufurahisha sana. Na jambo la pili ni hiyo namba zangu za simu, kama unahitaji kuongea na mimi kibinafsi ni 0718174535, na usisahau kunisupport kwa YouTube, Global Africa Community Initiative, una like na una share pia. Asanteni sana.
Na mpenzi mtazamaji, kama labda ungependa kuangalia labda michuano ya hapo kesho pia, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea tu moja kwa moja baadhi ya jinsi ambavyo hali itakuwa inaendelea, lakini tunakueleza zaidi, fika katika eneo hilo ili uweze kujionea jinsi ambavyo hali itakuwa. Kumbuka ni fainali na umeweza kuelezwa kutakuwa na watu wengi, baadhi ya wageni ni wale yule mwaniaji wa shirikisho la soka humu nchini, Bwana Tua Mbarak, ambaye wakati mmoja tulikuwa naye hapa ndani tukaweza kuzungumza moja mbili, na kweli alieleza ana malengo ya hapa na pale ya kuhakikisha kwamba soka ya hapo awali linarejea. Kwa hivyo kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada na mgeni wangu, lakini tutakuwa tunarejea tu kidogo tuangalie, je, Chelsea mambo yanakwenda vipi? Je, Manchester United pia kunakwenda vipi? Tumesikia kwamba yule Tuchel huenda akahamia Manchester United labda baada ya mambo ya hapa na pale kutokea katika timu ya Chelsea. Manake sasa hivi tunapozungumza ile account ya Chelsea ya Barclays imeweza kuwa suspended. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba Chelsea inadidimia, lakini yote 9 10 itakuwa narejea baada ya muda mfupi ili kuhakikisha kwamba Tunaendelea zaidi, zidi kutegea, manake mengi yanakuja. Kwa hivyo asante sana kwa kufika hapa ndani ya Boss TV. Baada ya fainali pia labda tutakuja kuzungumzia moja mbili tatu ili tuone mambo yalikuwa vipi, na tutazidi kuwa pamoja kabisa tuweze kuangazia mambo ambayo unayafanya katika shirika ambalo umeweza kulianzisha.
Kabisa, bila shika, bila shida tutawasiliana sana ndio nipate kuwajuliza kwamba yani jamii ya nje vile tunavyoendelea pia sio vibaya. Asante sana Bwana Zaidi, nimefurahi sana kwa mwaliko wako pia.
Asante kabisa. Boss TV tunasema siku zote ndio nyumbani kwa matukio viwanjani, na ndiposa uliona kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba tunafuatilia moja mbili tatu kuhusiana na mtanange ambao uliweza kuanzisha ili tuweze kujua kiini chake, na kwa faida ya mtazamaji pia ameweza kujua kiini cha mtanange ule. Kwa hivyo asante sana.
Asante sana.
Boss TV.